Ni zile ambazo kwamba mwisho wa ngumi kuna malipo ya pesa. Haya, niambieni, nyinyi mnapigana hapa barabarani, nani anawalipa? Watoto wazuri, mnaacha kutulia majumbani mwenu huko, mkapaka ina, mkapaka piko, mnashikana shikana barabarani, mwisho mtoane ngeu tu bure, muharibiane sura. Haya, mnagombea nini?
Si huyo malaya anashindwa kukaa ndani na mumeo akapanga maisha, kutwa tu kufuatilia waume za watu.
Huyo mwanaume wako angekuwa asali angekuja kwangu, si ungebaki naye?
Afu wewe usiniletee ujinga wako. Muone kwanza. Mwanamke mzuri, umeolewa na mumeo unashindwa kuendelesha maisha yako na mumeo, kutwa tu kuhangaika na wanaume wa nje. Unashindwa kumbebea mimba mumeo, unaenda kwenda kuwabebea mimba waume za watu. Muone kwanza, utakufa na ukimwi, mbwa wewe.
Wewe, huyo mwanaume ambaye ameenda kubeba mimba au alienda kumbebea mimba huyo, wewe nani wako mpaka hata mshikane hapa barabarani mpigane?
Mimi ni bwanangu, ni mtu wangu. Namshangaa yeye anaanza kufanya kazi zake na mumewe, anatoka nje kwenda kuhangaika nje kwenda kubeba mimba ya mwanaume mwingine nje. Wapi na wapi, si mke wa mtu huyu?
Hebu niambie sasa, huyo mwanaume ambaye mnamgombea wewe na huyu mwenzio hapa mpaka mnashikana barabarani, ni nani huyo mwanaume?
Mwanaume wangu mimi, kipenzi changu, roho yangu, mahabuba wangu, anayejua kuutuliza moyo wangu. Unataka kumjua? Nikilala namuota, nikiamka namuota, nikinywa maji namuona kwenye glasi, nikienda chooni kuoga, yani najiona tu muda wote. Baby, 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 baby. Unataka kumjua? Anaitwa Mshu, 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 Mshua.
Hivi nyinyi mabinti mna matatizo gani lakini? Kwani huyu mshua huwa anawapa nini nyinyi mpaka mnapagawa? Hivi huyu jamaa ana shanga kiunoni kwamba mkifika mnazihesabu hesabu? Au labda hashua yake ni ya dhahabu kwamba mkifika mnaangalia mpaka mnapagawa mnachachawa? Anawaharibia tu maisha yenu. Mtu mwenyewe mshenzi, malaya, anaharibu haribu tu kila kona, huku karibu huku karibu, na nyinyi ndo kwanza mnajipitisha. Nyinyi mna matatizo gani nyinyi wanawake?
Kwa kifupi mimi na Mshua tunanogeshana. Sijui umenielewa? Tena tunanogeshana ile vile vile. Sijui umenielewa? Mshua kwangu mimi. Na wewe kutoka kokote kuja hapa kuja kugombelezea ugomvi, unaongea eti Mshua Mshua. Wewe unajua Mshua mimi ananipa nini wewe? Unaacha kufanya mambo yako na kuja hapa eti Mshua Mshua Mshua. Wewe Mshua unamjua ananipa nini mie?
Atakupa nini zaidi ya kukuharibia maisha yako tu na kukuacha ukaenda zako na kuhangaika na dunia?
Alafu sikia nikwambie, ukiniona kwenye ugomvi wangu, ukiniona najibizana na mtu, ni marufuku kuingilia ugomvi wangu, maana haujui. Muone kwanza, umekuja hapa na mtumbo tumbo wako hapa, au na wewe utakuwa umepewa mimba na Mshua. Iwe mwanzo na mwisho ukinikuta kwenye ugomvi wangu. Muone kwanza, unashindwa kufanya mambo yako huko au kukulisha familia yako, ukikuta ugomvi tu hapo unauingilia uingilia, mtumbo mkubwa kama mparashuti. Alafu sikia nikwambie wewe kidada wewe, unajiona wewe ndo mwanamke bora, unajiona wewe ndo kila kitu. Sikia nikwambie, kaa na mumeo muendeleze maisha, achana na mpenzi wangu. Hicho kimjusi chako kilichokuwepo tumboni humo, naomba ukitoe kabla sijaendeleza kufanyia ujinga wangu ambao unaotaka kukufanyia wewe. Utaniona mbaya, mpumbavu mmoja wewe. Unashindwa kumbebea mumeo mimba, unambebea mimba mume wa mtu. Muone kwanza. Hii vita haijaisha na haiishi mpaka iishe. Mpumbavu mmoja wewe.
Hebu basi jamani.
Yaani mama yuyu mwana nangu anikuchima sana. Yaani msungu nangu na mwangu anikuchima sana msungu nangu. Nangu na wala anikuchima sana. Nangu namba mwingie nyumba, nangu tunenge nyumba.
Hebu kwanza ongea Kiswahili tuelewane. Kwa sababu wakati unabishana na mwenzio hapa getini, kijana wangu, ulimwambia ongea Kiswahili ili tuelewane. Sasa nawe basi ongea Kiswahili tuelewane.
Yaani mimi ninachosema kwamba siku yaani nilipokuja getini pale, bado kukutana wewe ukanielekeza nyumbani kwako. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu nikahesabu, nikasema kwenye geti hapa ni hapa hapa. Sasa niingie ndani, ndio bwana anasema usiingie ndani humu. Hivi na hivi. Ngongo ngongo ngongo. Ndio vumbi wewe utapata tunakukulana leo. Ndio ilikuwa ndio lengo langu la kuzungumza.
Nimsamehe.
Nishasamehe tayari. Ishaisha mama.
Msamehe. Haya sasa mwanangu, niambie kwa utulivu sasa. Huyo uliniambia kwamba ni mke wako kapewa ujauzito, ni mke wako kweli?
Ni kweli, mimi yule mke wangu. Mimi mke wangu ndio maana kalifanya nipite kuongea njiani peke yangu. Kwa sababu mimi na mke wangu tuna makubaliano yetu, tushakubaliana tayari kwamba muda huu sio muda wa kufanyaje wa kupata mtoto. Lakini cha kushangaza ghafla binivu mwenzangu tayari ashawekwa mimba. Nilipomdadisa kama mimba ya Mshua. Kwa hiyo pale mimi kwa harakati ya kumtafuta Mshua. Mshua ndo nani? Mfupi, mrefu, mpana, nitajua hapo hapo. Ndo harakati.
Mimi natembea peke yangu, jana naongea peke yangu, ndio jinsi hali halisi ilivyo. Tena ilifika mahala mimi Mshua nikitafuta kwa upanga, jinsi alivyonikera na kuniuzi moyoni humu, yaani kama angeingia humu angetoka mbio. Kama ningempata siku hiyo na upanga huo yangekuwa mengine, lakini watu wakanisihi, bwana Nambende, usifanye hivyo kwa sababu ukifanya hivyo utakosa haki. Nitafute pole pole, ndio kama vile ulivyoniambia hivi, ndio huo nilikuja hapo kukusikiliza mama.
Na waliokuambia kweli wamekwambia ukweli. Kwamba ukitumia silaha uchukue maamuzi ya kwako wewe mwenyewe binafsi, umpige panga yule, sijui umpige umuumize mzuru, utafungwa. Afu ndugu zako angepata shida na watoto wako. Cha kufanya na kusaidia mimi. Mimi nitafanya juu chini nimtafute Mshua aje hapa nyumbani. Halafu nitakutafuta na wewe uje hapa nyumbani tukae tuyaongee, tuyamalize. Ila tu nakuomba, siku nitakayo kuita uje hapa, naomba usije na hasira. Kwa sababu ukija na hasira tutakuwa hatufanyi kitu.
Mimi mama nimekuelewa na kuahidi kabisa. Na kuahidi kabisa kwa mimi siku nitakuja hapa niko vizuri, wenyewe sema niko nomo, yaani nitakuwa niko nomo kabisa kabisa, wala sitakuwa na hasira tingangao wala nini. Nitakuja hapa nitasikiliza na wala jaziba ajabu ajabu, sio upanga, si spedu nini, nitakuwa sina. Ninakuja hapa kwa sababu ya hekima kwa mama. Sikujui wala unijui. Umeamua kunisaidia maana kule jela siku sio kuzuri sana, baki mimi najaza mwenyewe najijua. Kwa hiyo nitakuja hapa tutamaliza, wala na shida mama.
Sawa.
Mimi nimekuelewa kabisa.
Haya.
Vitu kutuku naye vingi naye vinaweka tufanyeje kwa wale wale na mpango.
Basi wewe unaongea Kiswahili ili tuelewane.
Unaona bwana? Sawa sawa. Tutakuja mama, tutamaliza hapo, wala kuna shida mama.
Haya. Haya, karibu tena.
Asante sana.
Haya, punguza jazba. Mambo yataisha, mambo madogo tu haya.
Roho napotea.
Pole.
Ehe, umetoka wapi na Mshua?
Mshua ndo nani?
Unataka kuniambia kuwa Mshua umjui, si ndio?
Nisikilize wewe. Simjui Mshua. Sijui unanifahamu?
Yaani kiurahisi kabisa unajibu Mshua umfahamu, si ndio? Nisikize dada nikwambie. Yule ni mpenzi wangu na nina malengo naye. Na hapa nilipo nimebeba kiumbe chake. Yaani nakuuliza kuhusu bwanangu na nijibu dharau, si ndio?
Nishakwambia simjui Mshua. Kwani umechanganyikiwa?
Wewe umetoka kufanya na Mshua. Niache, sikuachi, umetoka kufanya na Mshua.
Niache, sikuachi.
Jamani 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 jamani. Mnagombania nini?
Muulize huyo kahaba wa mwisho.
Sikiliza wewe malaya. Wewe ndio unatakiwa kuelezea kwa sababu wewe ndio ulioleta habari zako za Mshua.
Sawa, inatosha. Malaya, kahaba wa mwisho. Nimeshavijua vio vyenu, ila mimi sitaki kujua iko. Nataka kujua mnagombania nini hapa?
Nisikize dadangu nikwambie. Huyu dada nimetoka kupishana naye, yupo na mpenzi wangu. Namuuliza kuhusu mpenzi wangu anajibu dharau.
Sikiliza wewe. Dadangu, mimi Mshua simfahamu. Wewe unanielewa wewe? Simfahamu Mshua. Si unanielewa? Nilikuwa na mpenzi wangu.
Unasemaje? Ulikuwa na nani?
Tulia basi kwanza. Una kilele, unajua sana kupigana wewe au? Eh? Ulionaga wapi watu wanashikana miguu? Huyu wakati unamwona na mpenzi wako, mbona uliwaachia? Kwa nini usingewafuata na kuongea nao?
Nimemwacha kwa sababu ya heshima ya mpenzi wangu. Nimeheshimu maamuzi ya mpenzi wangu, ndio maana nimemwacha.
Vizuri sana. Hivyo ndio inavyotakiwa, maamuzi ya kishujaa. Basi kama uliweza kuheshimu maamuzi yake, heshimu maamuzi ya kuchagua chombo chake kipya. Shida iko wapi hapo?
Siwezi kumwacha.
Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Hibla. Nashangaa huyu ananiletea habari za Mshua, Mshua, Mshua ndo na?
Ah, so unasikia? Mpenzi wake Ibra, we mpenzi wako nani? Nani? Mshua. Si vitu viwili tofauti hapo. Kinachokufanya ugombane na mwenzio ni nini? Alafu amjui kwamba ni hatari kugombana hadharani, eh?
Angenijibu kiustaarabu, asingenijibu dharau kama hivyo.
Kwa hiyo nataka nikujibu vipi wakati wewe mwenyewe ulikuja na dharau?
Kwa hiyo unataka nini? Wewe unataka nini kwangu?
Yaani mpaka mnanichekesha. Nyie ndo wale wale wanajifanya mtu ana hasira, anataka kupigana, kumbe kaona kuna mtu pembeni anaweza kumwamulia. Nikiwacholea kiduara hapa niwaweke katikati, mtaweza kupigana nyie bila kutoka? Au mnajishebedua tu hapa, si ndio? Ah, sikia nikwambie. Fanya unachokifanya sepa.
Mshua ni mtu ambaye ana tabia chafu sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo anapozidi kujitengenezea uadui na watu kutokana na tabia zake. Ila kinachonishangaza, sijui kwa nini mwanao Ibrahim hataki kuliingilia kati hili swala na kulimaliza.
Baba, kwa nini hili swala la Mshua unamuingiza katikati mwanangu Ibrahim? Na wakati huo Ibrahim ni mwanangu mimi mwenyewe wa kumzaa.
Mama, kuna kitu ambacho wewe usichokijua.
Kitu gani?
Mara nyingi sana wazazi wengi sana huwa hawapendi kuzungumziwa mabaya ya watoto wao, wakiwa wezi, wakiwa wana tabia mbaya za tofauti tofauti. Wazazi hukerekwa sana pale watoto wao wanapozungumziwa katika ubaya. Labda nikwambie kitu kimoja mama, mimi nitamleta Mshua hapa kwako ili uzungumze naye.
Hapo hapo. Huyo Mshua unaomzungumzia wewe, mimi ninamjua. Kwanza nilionyeshwa picha yake. Halafu alikuja yeye mwenyewe akiwa na mke wake. Alikaa hapa, mimi nilikaa hapo na nikazungumza naye vizuri tu.
Kwa hiyo mama, ulishaonana na Mshua
Ndiyo.
na ukazungumza naye
sana tu.
Basi sawa, maana mimi binafsi nilikuwa sifahamu kama Mshua ana mke, lakini kupitia wewe nimegundua hilo. Ila nasisitiza tena kwamba kuna mambo mengi sana huyajui, lakini mimi nitamleta tena Mshua hapa kwako kwa mara nyingine ili uweze kuzungumza naye tena.
Sawa.
Kaka, mimi nimekuja hapa nataka kujua tu unasaidiaje katika hili kaka. Mama zako nimekwama.
Kwa hiyo katika harakati zako zote za kumtafuta huyo Mshua hujafanikiwa kukutana naye ama kusikia anapatikana wapi?
Yaani kaka, chokwambia hapa Mshua mimi sijui na anakopatikana sijui. Ndio maana nasema unanisaidiaje katika hili kaka?
Pole maskini, pole. Sasa wewe unasema huyo mtu ni mke wako, alafu unasema ametiwa mimba na Mshua. Nani ataamini kwamba hiyo mimba alionayo mke wako ni ya Mshua, ili hali wewe ni mkeo kabisa? Unalala naye, unaamka naye, mnakula wote, mnafanya kila kitu wote pamoja. Inakuwaje hiyo mimba usione kama ni ya kwako na unamkabidhi Mshua?
Yaani hapa kinachofanyika, mimi ndio mke wangu. Na tuna mambo yetu tushakubaliana. Ila ile nje hajui. Anaweza akashangaa kwamba inakuwaje nambenda za mimba sio kwake kati mkewe. Mimi ndo mwenye mke ninajua mimba sio ya kwangu mimi.
Kwa hiyo kumbe mlipanga kabisa kwamba kipindi hichi hautaki mtoto.
Na tulipanga na mke wangu mimi kwamba iwe hivi.
Sasa naanza kukuelewa.
Chonde ndugu wangu kuyangata kuna banga munu huyu. Tafadhali mjomba. Nangu nikamala. Isungu inangopoteka isungu. Moyo unakutima muntima mo.
So umekuja nao. Unahitaji nikusaidie nini, brother?
Mimi kaka njita mimi unisaidie kutafuta Mshua. Maana mimi nikuangalia machoni mwako ni mjanja fulani hivi. Kwa hiyo naamini kabisa ukiniongoza kutafuta Mshua, wala nijue tu Mshua ni nani, anapatikana wapi, yani hilo tu mimi kaka. Tumalize shida yetu basi tumwagikane. Nimekwama hapa nilipo. Tafadhali. Sina usingizi wa mchana wala usiku. Chai ikienda hapa yeye ninapotaka mimi, ugali haupandi, ni kama nina geti. Haki ya Mungu.
Hapo si umenini alafu kataja geti. Nini?
Yaani manake tumbo limefunga. Umeelewa? Yaani tumbo limefunga, maana hata kupeka ugali wala huendi kule unakotaka wewe. Unakaa tu juu juu chingangala hapa juu juu hapa. Basi. Nimekwama kaka, nisaidie.
Sasa mimi nikuombe. Nichukue nafasi yangu mimi kama Msamaria tu. Sio? Yes, niweze kukusaidia kukuulizia huyo Mshua anapatikana wapi, na nikishagundua anapopatikana Mshua, mimi nitajitahidi kwa nafasi yangu kumwambia achane na mkeo.
Sasa mimi njomba nikutakie tu kila la heri, unisaidie njomba, yani nguyangati ni muyo ni kwama, yani mizikika kweli kweli yani. Mungu akujaze imani na akutewe pesa kabisa katika hili. Chonde somo.
Basi hakuna shida, hakuna shida kama ambavyo nimekuahidi. Nitajitahidi kwa nafasi yangu. Naomba uwe karibu na mimi pindi nitakapokuwa nahitaji kukushauri, shaurika, shaurika.
Mimi kaka nikuombee dua. Mungu akujalie, akuongezee mambo yako yote unayofanya katika hili ambalo katika kunipa mimi msaada. Na wala watu wenye nia mbaya na wewe, basi Mungu aweze kupanchi kabisa afike mbali. Unaona bwana?
Amina, amina,
Na katika mambo yako yote unayofanya, Mungu ayapokee pia katika wema. Wenye husuda, ukifanya mabovu pia akufukie.
amina, amina rabbil alamin. Ah. Kwa hiyo uko vizuri, tuondoke.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Basi poa, hamna. Unafahamu?
Hapana, simfahamu.
Hmm?
Simfahamu.
Binti, kutokana na umri uliokuwa nao ni wazi kwamba una safari ndefu sana ya maisha, lakini naamini katika safari yako ina mambo mengi sana ya kujifunza. Muda mfupi uliopita nilikuona huko na jamaa mmoja hivi anaitwa Mshua. Nina imani maongezi ambayo mliokuwa mkiyaongea pale ni maongezi ya kufanya ngono, kwa sababu kwa ninavyomfahamu yule Mshua hana maongezi mengine na watoto wa kike kama nyinyi zaidi ya kuwatumia kingono. Nikushauri, yule jamaa ni mtu hatari sana na ameshaharibu maisha ya mabinti wengi sana kama nyinyi, na mara nyingi sana anatumia udhaifu wenu nyinyi wa tamaa za kipesa, ndipo anapowaharibia maisha yenu. Sidhani kwa umri uliokuwa nao kama kuna hayo mapenzi ambayo wewe utakuwa unayajua zaidi. Sana sana na imani kilichokupeleka kwake ni pesa, lakini hiyo pesa atakayokupa itaharibu maisha yako. Hebu achana na yule jamaa, focus katika mambo mengine ambayo yatakuletea wewe maendeleo.
Hivi baba, kwa umri nilionao, unaweza ukanishauri nini kuhusu mapenzi? Kuna kitu unaweza ukanishauri au ukaniambia chochote?
Hivi ndo tuseme kwamba hii dunia imefika mwisho ama vipi? Mbona umri wako na maneno yako ni vitu viwili ambavyo havifanani? Mimi nasema hivi kwa sababu ya kukutetea wewe kutoka kwenye makucha ya yule jamaa. Hivi kwa nini nyinyi mabinti huwa mnapenda sana kucheza na hatari ambazo ziko mbele yenu? Badala ya kuzikimbia nyinyi mnazikimbilia. Binti, kwa umri wako bado unapaswa kuwa wewe unasoma saizi. Na hata kama utakapomaliza masomo yako, basi utulie upate mwanaume ambaye kwamba atakuwa ni mzuri kwako, na sio mwanaume ambaye kwamba atataka tu kutumia mwili wako, labda tu kutokana na huo weupe wako na huo upotabu wako uliokuwa nao, yeye anaamini wewe ni mwanamke unayemtosheleza katika kukutumia kwenye matumizi yake.
We baba, nimesikiliza sana ngwengela zako. Au unaona nitaka? Unaona wivu mimi kuwa na mshua. Kama unazo sampampa sawa. Twende kitandani, ndo utaona mimi mdogo au mkubwa. Kama huwezi kufanya hivyo, mi kwa mshua ndo nimefika. Awe na wanawake 200, awe na wanawake 300, na mi nipo humo humo. Siwezi kuachana na mshua. Naona kama unanipotezea tu muda.
Mama, ulinipigia simu na kunipa taarifa kwamba hapa umepata mgeni ambaye mgeni mwenyewe ni mdogo wangu.
Sasa nataka kujua huyu mdogo wangu aliyefika hapa nina undugu naye kutokana na nani?
Huyo binti anahusiana na wewe, ina maana babako wewe na babake yeye ni baba huyo mmoja. Tofauti imekuja kwa mama tu, kila mtu na mama yake.
Kwani kwa wewe unavyojua upande wa baba yangu kuna wadogo zangu wangapi sasa? Nataka uniweke wazi. Ukiacha huyo ambaye yuko hapa na umesema kwa sasa hayupo, sio ameenda wapi? Nilikuwa natamani nionane naye kabisa live ili tutambuane vizuri. Kuna wadogo zangu wangapi kule?
Wadogo zako hapo. Kati ya wadogo zako hao, huyu alokuja hapa ndio mkubwa, wengine ni wadogo. Na kisa cha mimi kutoka kwa baba yako, baada ya kugundua kwamba baba yako alikuwa na mwanamke mwingine nje, na nilipogundua tu kwamba yule mwanamke ni mjamzito, niliamua kuondoka. Sikuweza kuvumilia kwa kweli.
Na kilichomtoa kule, hata kama ulikisema kwa njia ya simu, nataka unieleze tu niridhike, afu nijue kwamba sasa nampokea huyo mdogo wangu.
Alichoniambia yeye kwamba baba yake amemfukuza. Ina maana pia ni babako wewe. Amemfukuza. Nikamuuliza sababu ya kukufukuza babako ni nini? Akaniambia eti nina ujauzito. Na huo ujauzito uliokuwa nao ni wa nani? Akanijibu kwamba ni wa Mshua. Kijana yule yule mkorofi. Ina maana kaingia mpaka kwenye familia yetu. Mdogo wako kaenda kamfanyia uharibifu tayari.
Basi sawa mama, na ulisema ameenda wapi?
Ametoka kidogo lakini hata chelewa kurudi.
Mimi niondoke zangu, nafikiri nikija nitaonana naye. Mwambie nilifika kwa ajili yake lakini sijamkuta.
Kwani usimsubiri? Msubiri kidogo atarudi.
Aisha, hivi ni lini mtabadilika? Lini ndio itakuwa ukomo wa huu uharibifu wenu mnaofanya katika jamii? Kuna faida gani ambayo mnayoipata baada ya kuwaharibu watoto wa watu? Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba hili ambalo mnalolifanya kwa watoto wa watu lingekuwa linafanyika kwa watoto wenu mngejisikiaje?
Hebu sikia nikwambie jinga. Hayo unayoongea hapa mimi naona marudio tu. Sijaona hata jipya hata moja. Alafu kuhusu swala la kuharibia watu maisha, sijui kuviharibia vitoto future yao, sijui nini na nini. Mbona ni maneno ambayo unayoongea kila siku? Na kila ukija kwangu ujumbe wako ni huo huo, ni huo huo. Haunaga jipya kwani wewe? Hebu naomba uongee jipya ambalo limekuleta hapa kwangu na sio hizo risala zako kama tupo kwenye graduation.
Oh. Kwa hiyo kumbe huu uharibifu mnaofanya ni furaha kwenu. Ulishawahi kujiuliza endapo labda hawa wanawake ambao unawaseti kwa yule rafiki yako Mshua, ikitokea siku umemkuta na mwanamke ambaye ni mke wa kaka yako naye amelala na huyo Mshua, utakuwa na furaha? Kile ambacho kinachowakirihisha nyinyi katika nafsi zenu na wengine kinawakirihisha, au labda matarajio yenu ni kupata tuzo ya uharibifu bora katika dunia.
Hivi unajua unachekesha wewe. Alafu sijawahi kuona. Mimi najuaga siku zote watu wanaoneana wivu kwenye maendeleo, lakini kwa mara ya kwanza wewe ndio umejitokeza unamuonea wivu mtu kwenye mambo mabaya. Mbona umekuwa kituko hivyo? Na kuhusu hilo swala la mke wa kakaangu eti nikimkuta yuko na mwanamume mwingine, mbona kitu cha kawaida? Tena nitampongeza kwa sababu kamtafutia mbadala kakaangu. Alafu ukitoka nje una gain style nyingine mpya mpya. Kwa hiyo nitampongeza tu, ni kitu cha kawaida.
Aisha, haya mambo mnayoendelea kuyafanya, mmeshajitengenezea maadui wengi sana mpaka sasa. Majina yenu yanavuma sana mtaani, ila yanavuma kwa ubaya kwenye midomo ya watu. Na siku zote ngoma inapokuwa inavuma vu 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 vu, basi inakaribia kupasuka. Sasa basi, tambueni ya kwamba ile mbegu mlioipanda muda mrefu sasa imekuwa. Soon Ile mbegu mlioipanda kwa kipindi kirefu mnakwenda kuivuna. Mshua, hivi ni lini utaacha kufanya huu uharibifu ambao unaendelea kuufanya katika jamii? Kwani kaka, wewe furaha yako ni ipi? Kuona wengine wanapata matatizo, wanaumia kwa sababu yako? Furaha yako ni kuona wengine wanapigana, wanaumizana kwa sababu yako wewe? Au labda una kisasi na nani ndugu yangu? Kati ya hawa wote ambao umewafanyia ubaya, wote ambao umetembea na wake zao, wote ambao umewatia mimba wake zao, wote ambao umewaharibia watoto wao, ni nani una kisasi naye? Mshua, niliamini labda ungebadilika pale ulipofanya kosa la kumtia mimba mtoto wako wa kumzaa Amina. Lakini kumbe ilikuwa ni kama vile umechochea utambi kwenye karabai, sasa unazidisha ule moto wake uendelee kuwaka. Kwa nini ubadiliki kaka? Tena basi, haya mambo yako uliyoyafanya na huo upumbavu wako na ujinga wako umepeleka mpaka nyumbani kwenu kwa mama yako mzazi aliyekuzaa na kuamua kumdanganya heti ya kwamba wewe sio Mshua bali ni Ibrahim Kitimbu. Labda nikuulize swali, maana pengine labda mimi akili yangu imewahi mbele kama AI. Kwani wewe Ibrahim Kitimbu, wewe sio Mshua? Vipi? Mbona upo kimya? Swali langu limekuwa gumu mpaka unashindwa kulijibu. Hivi ulishakaa na kujiuliza kwamba siku mama yako mzazi atakapokuja kuusikia ukweli mchungu kwenye masikio yake ya kwamba wewe mtoto wake wa kumzaa Ibrahim Kitimbu ndiye Mshua, ulishawahi kujiuliza kwamba utamweka katika hali gani mama yako? Mshua, badilika kaka, tubu dhambi zako. Hebu mwambie mama yako ukweli.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila tambua kila kovu unaloliona lina kumbukumbu ya jeraha. Jeraha. Yes, jeraha.
Hivi wewe binti, unawezaje kudili kimahusiano na Mshua bila kupitia kwangu? Mbona umekuja lesi hivyo?
Hivi we dada, unaniuliza we kama nani?
Sawa, asante kwa jibu zuri, ila tu nikuhakikishie, kwa vile hujapitia kwangu na hizo nyodo zako unazoniletea, kaa ukijua kwamba safari yako haiwezi kuwa ndefu kama unavyofikiria. Suni tu nitaikatisha njiani.
Kumbe hao wanaopitia kwako ni tofauti na mimi. Mshua kanifata ye mwenyewe na kanipenda ye mwenyewe.
Unaonekana ni jeuri sana eh? Sijui hata huyo Mshua akakuaminisha nini. Ila sikia nikwambie, labda tu hujui unadili na mtu wa aina gani. Ukienda ukikutana na huyo bwana wako, muulize hivi, Daisha ndio nani? Atakwambia. Sio, unanielewa vizuri? Sitaki nizungumze mengi sana, ila tu nikuhakikishie huna bahati katika hilo. Na kama ulikuwa kuna vitu unavichuma kwa Mshua, make sure unazidisha spidi ili vichume vingi kabla muda wako haujaisha. Maana siku si nyingi, safari yako ya wewe na Mshua inaenda kufika ukingoni. Sio, unanielewa hapo?
Mimi hapo unavyoniona, sijai kutishwa na ukubwa wa fenesi.
maana ndani yake kuna vimbegu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikatafunika.
Mbwa. Mshua, wewe target za ule binti hujazijua. Na ndio maana unaona kama mimi namuonea sana. Mimi ninachokifanya ni kukupambania wewe. Kuyapambania maisha yako wewe. Kama ulivyosema mimi ni kibarua wako, basi ndo ninafanya hizo kazi na wajibika ipasavyo. Yule binti ana target zake tu kwako, sio mapenzi. Hivi unataka aje ashuke Mungu akwambie ndo utaelewa Mshua?
Wala sio makosa kunitetea. Lakini kwa nini useme ni ujanja ujanja? Kiukweli yule bibie mimi simuoni kama mjanja sana. Na wala hajaja kwangu kwa sababu ya kipato. Kwa sababu toka niwe naye hajawahi kuniomba pesa aina yoyote. Zaidi ya first time alipokuja kwangu mimi akaniambia na shida na 300,000, kweli nilimtumia kingono nikampa 300,000 zake, biashara ikaisha. Baada ya hapo namtumia tu, hajawahi kuniomba hata shilingi 100. Sasa unasemaje kwamba kwangu yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi? Inakuwaje? Na hata nikijaribu kumpa pesa ananiambia sitaki, mimi nakupenda vile ulivyo, mahaba yako, mapenzi yako, chukua mtoto, chukua. Kuna siku alikataa $200. $200 ambayo sasa hivi ukiichange tuashumu ndo kwamba imeshuka, ukosi 400,000. Kaikataa.
Ndio staili zetu hizo. Yaani hizo ndio staili za wanawake tunazotumia siku hizi. Kwa sababu tushajua kwenye ile swala la kuombaomba hela mmetubana. Ukimwona mwanamke anakuomba sana hela unasema afai yule, anapenda kuombaomba hela. Sasa hivi ndio staili kama hiyo. Unanipa hela nakataa, najua baadaye nikikuja kupiga kibomu kimoja unanilundikia kilundo. Kwa sababu sikuombe mara kwa mara. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kutokukuomba wewe pesa, usiwe bolizozo basi. Anafanya hivyo ili mradi tu akulainishe na umuone yeye ni mtu sahihi kwako, wakati sio.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba yeye anafanya hivyo ili mwisho wa siku anipige kizinga cha kutosha?
Lengo lake anazihitaji mali zako. Unajua yule anaishi na mwanaume ambaye fukara, hana maisha hata kidogo. Yaani ni mwanaume mwenye kipato cha chini, leo anakula kesho hali. Na ndio maana akakung'ang'ania wewe ili akubambikizie ule mzigo, mwisho wa siku akuue aweze kurithi mali zako.
Lakini Daisha, mimi siamini hilo kwa upande wake yeye. Alafu nikuombe tu, kama kweli unamchukia, hebu usimchukie. Yule mtoto nampenda. Mtoto ana mahaba, mtoto na enjoy nikiwa naye faragha. Unataka nikuambie nini Daisha? Eh? Sitaki kutoa siri zangu za mimi na yeye. Yule mtoto fundi, mtoto mashallah, mtoto mashallah, mtoto amefundishika yule. Mbona hivyo? Sijui ametokea mkoa gani? Japokuwa mume wake nasikia ni mtu wa kusini huko. Lakini mtoto amefundishika. Nikisema amefundishika, amefundishika. Jamani.
Sikia nikwambie Mshua, sijakukataza kuhusu swala la mapenzi. Wewe kuwa huru na mwanamke yoyote yule. Ila yule nimekwambia anakuingiza kwenye mfumo ili mwisho wa siku akizaa yule mtoto akuue wewe aweze kurithi mali zako. Sema wewe ndo huwezi kwenda na kipindi, sijui hata amekupa nini, amekupa tobo la masikio au
Daisha, mimi hapa starehe yangu ni moja tu katika maisha yangu. Sio muumini wa kunywa pombe, sio muumini wa kuvuta bangi, kutumia vimelea vyovyote, sio muumini wa kwenda klabu, sio muumini wa kwenda kuangalia show za Bongo Flava, sio muumini wa kwenda kwenye show za bendi, sio muumini wa kitu chochote zaidi ya mimi kuwa muumini wa mapenzi tu, mahaba ndio starehe yangu. Hebu niacheni basi mimi Mshua. Starehe yangu ni moja tu, mapenzi. Usinifanyie hivyo, Daisha, usinifanyie hivyo. Mapenzi. Mimi nikipata mapenzi ndio najiona naishi katika hii dunia. I say, nikimpata mwanamke anayeninogesha, nikimpata mwanamke anayenisikiliza, nikimpata mwanamke ambaye ananifanyia vile ninavyotaka, akawa msikivu pindi ambapo niwapo faragha. Nielewe, akiwa msikivu pindi niwapo faragha. Yaani chochote ninachokitaka kinawezekana. Sio kama unanielewa. Nielewe Daisha, mapenzi. Naomba unisaidie kwenye hili, usimchukie mtoto wa watu. Nampenda.
kujiendekeza huko bwana.
Mimi kuna watu walikuwa wananiambia kibamia, lakini yeye hajawahi kunitokea kwamba ananiambia kibamia. Yaani yeye kwake inatosha na inamuumiza. Kwa nini sasa nisimsifie?
Takalia hayo hayo na ushamba wako. Siku hizi hata kikiwa kibamia kile kidogodogo kama kidole cha mwisho na bado mtu anajifanya anapiga kelele kama imemfikia, kumbe leo hamna lolote. Shamba tu.